Sasa ni watu wangu wa Google, karibuni sana. Oh my God guys, nimekuja juu ya huyu msichana ako hapa. It's a really really sad story about this woman. Kwa sababu nimetafutwa na watu wakaniambia please talk about this, at least tuone kama tunaweza locate familia yake, kuhusu msichana amekufa na amekufia Saudi Arabia. Huyu msichana anaitwa Mariam Muhammad Mwayaki. Yeah, and amekuwa anafanya kazi pale Saudi Arabia, Caribbean. Amekuwa Kemboi. Kemboi that's ni mtu mwenye ametoka kwa contract, ameenda nje sasa anajitafutia ukazi huko nje, na vyenye inasemekana ni kuwa huyu msichana ameuliwa na wenzake, na pia wenzake tu ndio wamenitafuta wakaniambia kindly talk about this, tuone kama familia yake at least tunaweza wasiliana nao ndio at least wapangane venye mwili ya huo msichana inaweza rudi nyumbani, because unajua hawa hawezi rudisha mwili nyumbani kama familia yake haijui. Na pia unajua like kurudisha mwili Kenya ni gharama, na ni gharama kubwa. Nasikianga watu wanatoanga 400 thousand, that's Kenyan shillings, yeah. So ni pesa mingi sana. Hii ni kitu yani inataka watu washikane na familia yake. And the sad thing is guys, yani nasikia huu msichana like yani she was not in a communication with the family. That means yani hakuwa na communicate na familia yake. Like tuseme mimi mwenye watu wenye wananijua wanajuanga most of the time, hata marafiki zangu wanajuanga, because most of the time nawaambianga nimetoka kuongea na mtoto wangu, nimetoka kuongea na babangu, nimetoka kuongea na sistangu hivyo. So watu wenye wako karibu na mimi wanajuanga like kuna ile communication between me and my parent. So mama na nilikuwa nasikia like hawakuwa na any communication, unaona, na ndio inakuwa vigumu kutrace familia yake. Cause let me tell you guys, mi kuna watu wengi sana wananijua na like tumejuana tu kwa mtandao, but wengine wanajua like sister zangu, kuna Kenyans who are like in Iraq, kuna Wakenya wenye wako huku, kuna sister zangu tuko kwa groups moja za Wakenya wenye tuko huku Iraq, unaona. So unapatanga kama mtu hana communication na watu wao, mtu kama huu hata kusaidika like ni vigumu, although saizi hawezi saidika kwa amekufa, yani mambo yake imeishia hapo, but familia yake, unajua hizi ndio familia zenye mnaonanga zikitutafuta like tutafutie msichana wetu, msichana wetu alienda Saudi Arabia, saizi ako na miaka 10, miaka 20 na hapatikanangi. Like huu ni mama mzee, yani ni mama amezeekea huko Saudi Arabia. Hata ukimwangalia na venye pia nimepewa information, nimeambiwa she's having more than 10 years akiwa Kemboi in Saudi Arabia, unaona. So huu ni mama, ni mtu hata haendangi nyumbani, unaona. Cause unajua ukiwa Kemboi kwenda nyumbani labda tu uende nyumbani na uende ukiendanga. Cause kurudi sio rahisi, cause watu wengi sana wanakuanga ukishatoroka kwa mwajiri wako utoke nje unakuanga umefungwa. Sasa kurudi hiyo country huwezi rudi tena. Ya inakuanga hivyo, wanakuanga wameharibu nini yako, yani unakuanga umeharibu CV yako kwa hiyo country. So ndio unaona makemboi wengi wanaendanga wanakaa huko wanazeekea huko, cause mtu akishafika pale, yani hafikiri maybe kuna country ingine anaweza enda, anakaa tu pale 1 year 2 year, unapata zimefika 10 years akiwa tu pale amejifinyilia pale kwa Mwarabu, cause anaona akirudi nyumbani na ashaharibu CV yake huko haezi rudi. So ndio unasikia watu wengi wanaendanga huko, mtu akishatoroka nje anaenda anavumilia hiyo wakati yote. Yeah, and let me tell you guys, by the way, acheni niongeleshe tu makemboi. Kuna option mingi, kuna countries mingi watu wanaenda. Usijifinyilie tu kukaa pale. Na let me tell you guys, pia kwetu Kenya kuna watu at least wanakaa wako poa na wanaendelea kuwa na maisha yao. Hakuna haja ya kushinda pale umejifinyilia. Like these countries guys, nawaambianga hata kugojeka ni rahisi sana.
Because sometimes like huku hata hakuna freedom, huh? Miaka 10, miaka 10 huo mtu hata hakuacha Thika Road imejengwa. Miaka 10 ni mingi bana. So Kenya hata maendeleo imeenda sana. Na sometimes nasemanga hata unaweza tafuta hizo pesa, uzitafute uzitafute for that long, na ukienda nyumbani hata usikule na nini na furaha. Like sasa huu msichana, huu mama amekaa pale for all that long, na imagine sasa atarudi akiwa kwa cargo. Pesa yake, kila kitu, yani hata haja enjoy life, hajafurahia. Imagine familia yake wakiambiwa sasa amekufa, na ni mtu hata huwa haongei na familia, so it's sad. Alafu familia yake sasa waanze hapa ni kuanza kustruggle. Ndio unasikianga familia wengine wanasemanga acha azikwe huko, acha akae huko. Kwa sasa huyu mtu amekaa hiyo miaka yote haongeangi na familia, unaona nani atamsaidia? Ha? Nani atasaidia mwili yake irudi nyumbani? So ni vigumu sana, but inakuanga poa because pia nao makemboi wenye wanafanya kazi like sasa Saudi Arabia ama mahali pengine, ama pia watu kama sisi huwa tuna support. Tukiona kitu kama hii tuna chip in at least, ndio hiyo familia. Unajua like mtu mwenye na familia ni kupatwa na kitu kama hii, like sasa huyu mama na si mtu hata mwenye maybe alikuwa anatuma pesa, imagine familia yake kupatwa na kitu kama hiyo, unaona haiwezi kuwa ni rahisi hata kidogo. So guys, please kindly share this video. Picha yake ndio hii, ndio tuone at least kama tunaweza trace watu wao. At least tukitrace watu wao inaweza kuwa poa, cause ndio hata wao wajue mtu wao amepass, wasikuje kusema like waanze kumtafuta ilhali alikufanga na maybe akazikwa Saudi Arabia. Kwa sasa unajua like familia yake ikakosekana ikosekane, itafanyika nini? Si anazikwa tu huko na hiyo inaishia tu hapo. So guys, kuweni na wakati mwema na wapenda. Kindly share this video tuone kama tunaweza trace watu wao. In case mtu akuwe anawajua, mnitafute. You can just comment in the comment section, uniambie unamjua na nitajua venye tutasaidiana, ndio at least tujue the way forward. Ya ukinitafuta kama unajua familia yake, na mimi nitafikisha information mahali inafaa kufika. So guys, thank you so much. Kuweni na wakati mwema. Pray for our sisters who are working in Gulf country. Pray for us. Yeah, sometimes we go through a lot. Watu wengi maybe hata walitoka nyumbani kama wamekosana na familia zao, ndio unaona like sasa huyo msichana haezi ongea na familia yake.